Mwambie sisi ni washindi, zaidi ya washindi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Naomba before niingie katika neno. What no man can do it, only you can do it. What no man can do, I say only you. Only you, you, you. I say only you, eh. Only you, oh, oh, oh.
To read from the book of Ephesians,
Waefeso 3.
Ephesians chapter 3.
Amen.
Amen.
Ni kama nitaenda dakika 10.
I'll just go for 10 minutes.
Bwana apewe sifa. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Wow. Waefeso 3
Ephesians chapter 3
kuanzia 16.
from verse 16.
Ukipata na nakala yoyote unaweza soma.
You can read from any version.
Wacha tusikie kutoka Kizungu ama Kiswahili.
Kiswahili, the Bible says, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili.
Soma tu polepole kwa sababu hapo tu ndio nasoma, kisha twende home.
Akawapatanisha wote wawili
Akawapatanisha wote wawili
na Mungu katika mwili mmoja
na Mungu katika mwili moja
kwa njia ya msalaba,
kwa njia ya msalaba.
akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba.
Waefeso 3:16. Hapo ndio amesoma kweli. Ephesians 3.
Inasema kwamba awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani.
Yes. Mungu awaimarishe kwa kutia nguvu mioyoni wenu, si ndio hivyo? Ni hapo. Ni hapo. Nataka ya Kizungu.
Kizungu inasema to the riches of his glory, to be strengthened with might through his Spirit in the inner man,
Oh. Uh-huh. In the inner man. Uh-huh. Tuendelee.
that Christ may dwell in your hearts
That Christ may dwell in your heart through faith,
through faith, that you, being rooted and grounded in love,
you being rooted and grounded in love.
may be able to comprehend with all the saints what is the width and length and depth and height.
Amen. Bwana apewe sifa.
Praise God.
Hebu pungia Bwana mkono hivi.
Just wave unto Jesus.
Mungu amenipatia neno kidogo sana,
The Lord has given me a word.
na pia nashukuru viongozi wetu wa kanisa hili.
And I thank all the church leaders of the church.
Jana nilikuwa kwa pilka pilka mahali,
Yesterday I was somewhere
alafu bishop wangu akanipigia
and my bishop called me.
akaniambia, mjakazi wa Bwana umepotea.
And he told me, servant of God, it has been long.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nikasema ya kwamba hakika ni imechukua muda.
And I said that indeed it has been long.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Na nikamwambia mtoto wako anarudi.
Hallelujah. And I told him that your son is coming back.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kesho katika ibada utaniona.
And tomorrow you'll see me in the service.
Hallelujah. Niko very humble kukua mahali hapa, na niko very humble kukua chini ya our mom.
I'm very humble to be here. And I'm very humble to be under our mom.
Bwana apewe sifa.
Amen.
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 Nikimwona nishaona bishop.
When I see her, I have seen the bishop.
Hallelujah.
Amen.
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 Wajakazi wa Bwana ambaye tunafanya kazi na wao pamoja.
The servants of the Lord that will do the work of the Lord together, it has been long.
Imechukua muda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Katika hiyo pilka pilka yangu,
In that situation, amen,
Bwana apewe sifa. Unajua ukienda mahali ugenini kuna vitu lazima ujivike nayo.
you know, when you go somewhere as a visitor, there are things that you have to have.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Bwana makofi ninapokaribisha our mom pia kuje tu huku. Mleteni hizo. Hallelujah.
Clap your hands as we welcome our mom.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Tupigie Pastor Diana mkono.
Just clap for Pastor Diana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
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 Wangapi wako na furaha?
How many are happy?
Karibu, karibu.
Karibu sana.
You are so much welcome.
So jana nilipokuwa katika hiyo hali,
Yesterday when I was in that situation,
nilisema ya kwamba labda saa zingine naweza rudi hapa
I said that maybe I may come back here and I may be given a microphone.
na nipewe microphone. Bwana apewe sifa, kwa sababu chochote chaweza tokea.
Amen. Because anything can happen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikauliza Mungu, je, unataka mimi nifanye nini?
And I asked God, what do you want me to do?
Kwa sababu mahali naelekea mahali pale, labda saa zingine hawako vile niliwaacha.
Because where I am going, maybe they are not the same way I left them.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanipatia neno ambaye nataka nishiriki na nyinyi kidogo.
And the Lord gave me a word that I want to share with you just a little bit.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Pungia Bwana Yesu makofi.
Just wave unto Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Clap unto Jesus.
Wapungie Yesu. Haleluya.
Just wave unto Jesus.
Najua ya kwamba kuna kitu ambaye umepewa.
I know that there is something that have been given.
Tuko katika mwaka ingine mpya.
We are in a new year.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuko katika mwaka mpya na watu wameongea kuhusu miaka mpya.
We are in a new year. And people have spoken about the new year.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna vitu ama kuna watu ambao wametabiriwa tayari,
There are things that or people who have already predicted.
wameambiwa ya kwamba hii mwaka hautakuwa jinsi ulivyokuwa.
They have said that this year you will not be the same way.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakaambiwa ya kwamba hii mwaka utakuwa na manguo tele tele tele.
They have been told that this year you will have so much clothing.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hii mwaka utaendesha gari.
This year you will drive a car.
Hii mwaka kuna vitu vizuri ambavyo zinakuja.
This year there are good things that are coming.
Haleluya.
Amen.
Masikio inahitaji vitu ambavyo zinafurahisha moyo.
The ear needs to hear things that will make them happy.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe na mimi tunajuana kwa sababu sisi wote ni binadamu.
You and I know each other because we are all human.
Kuna zile vitu ambavyo nahitaji kusikia na nataka kusikia ya kwamba nitaendelea mbele.
There are things that I need to hear. I need to hear that I will go forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe hutaki hiyo, mimi nitachukua.
If you don't want that, I will grab it.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu tuko katika miaka ingine.
Because we are in a new year. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna wale wengine walikuwa wanatarajia kuona siku kama hii.
There are some people, they wanted to see a day like this.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sofia najua.
Sophie knows.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tulikuwa na msichana mwingine anaitwa hapa Kati.
We had a certain lady by the name Kat in Lakisama.
Hapa Lakisama. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumemzika katika hii Desemba.
We buried her in December.
Haleluya. Kwa hivyo ninapoingia 2025 niko na matarajio.
Amen. So when I come into 2025, I have got expectations.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko na matarajio.
I have expectations.
Kuna zile vitu ambaye hata kama mtu hajanitabiria nitasema ya kwamba nitapokea.
There are things that even if someone has not prophesied, I will say that I will receive, whether they like it or not, let they like it, whatever they do, I will go forward.
Wapende wasipende, maadui wapange wasipange, wafanye nini, nitaendelea. Hey!
Yeah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama wewe hutaki, shauri yako.
If you don't want, it is up to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
No.
Sio lazima usukumwe sukumwe.
You don't have to be pushed.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio uingie katika hatima yako.
So that you may go into your destiny.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi sitangojea, Bishop, sitangojea ya kwamba nisukumwe.
I will not wait. I will not wait, Bishop, that I may be pushed.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna vile vitu ambaye naona na macho.
There are things that I will see with my own eyes.
Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna zile vitu ambaye naona na macho.
There are things that I will see with my eyes.
Mwenye ako na macho haambiwi ya kwamba fanya hivi.
The one who has eyes is not told that do this.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuko na macho ya kiroho.
We have got the spiritual eyes.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama hujapokea roho, Biblia inasema ya kwamba Bwana apewe sifa.
If you have not received the Holy Spirit, the Bible says, Amen.
Yesu anaambia wanafunzi katika Acts of Apostles, sitaki kusoma hapo.
And Jesus told his disciples in the Acts of Apostles, I don't want to read that.
Anawaambia ya kwamba ngojeni hapa Yerusalemu, ngojeni hapa, kwa sababu hamtatembea vile mili inahitaji.
He told them that just wait here in Jerusalem, tarry in Jerusalem, because you won't walk the way the body wants.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ngojeni.
Just wait.
Haleluya. Kwa sababu katika wokovu hakuna chochote ambacho tunaweza fanya kama hakuna Roho Mtakatifu.
Amen. Because in salvation, there is nothing we can do if there is no Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Najua nimepotelea watu wengine, lakini ni sawa.
I know some people are lost, but it is okay.
Haleluya.
Amen.
Yetu.
Do not go with our money.
Wewe uko 2024.
You are in 2024.
Ah. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo ni mtoto hawezi akatembea.
That is a child who cannot walk.
Ah, haleluya.
Hallelujah.
Ni mwanamke gani ambaye akizaa anapenda tu vile alizaa mtoto ako tu hivyo?
Which woman that when he gives birth, she just wants the child that she gave birth to. She just that way.
Haleluya.
Amen.
Ni mama mgani?
Which woman?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa mahali hapa inastahili utembee.
When you are in here, you are supposed to walk.
Wewe umekuwa mkubwa hata kama uliingia jana.
You have been old. Even if you came yesterday, hallelujah, in your mind, you start thinking and say that we are in a new year.
Haleluya. Katika mawazo zako uanze kufikiria, usema ya kwamba tuko kwa mwaka 2025, vile tulikuwa jana sio leo.
The way we were yesterday, it is not today.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitafanya hii, nitaendelea.
I will do this. I will go forward.
Maadui wapende wasipende, wafanye na hii, nitaendelea.
You like it? If they don't like it, if whatever they do anything, I will go forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wanangojea ya kwamba watabiriwe.
Others are waiting that they may be prophesied unto.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Ndio maana watu wengine wanaanguka kwa dhambi.
That is why others are falling. They're falling into sin.
Bwana pewe sifa. Kwa sababu wanangojea kuja mwanangu.
Hallelujah. Because they're waiting. That come my son.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Na wewe unafanya nini?
And what are you doing?
Wewe unafanya nini ndani ya nyumba ya Bwana?
What are you doing in the house of the Lord?
Ah, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unafanya nini ndani ya nyumba ya Bwana?
What are you doing in the house of the Lord?
Wengi waliokolewa badala ya kupokea Roho wakapokea kuoth.
So many people were saved. Instead of receiving the Holy Spirit, they received.
Hey!
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasengenya, anasengenya, anasengenya.
They are being backbiting. They are backbiting. They are backbiting.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulipokea nini kutoka kwa Bwana?
What did you receive from the Lord?
Haleluya.
Hallelujah.
Na je, ulitulia katika mkono wa Bwana?
And did you wait upon the hand of the Lord?
Bwana pewe sifa. Wengi wanapookoka wanapayuka payuka.
Amen. So many people when they saved, they just talk anyhow.
Leo unampata pale, kesho utampata pale.
You will get him over there. Tomorrow you'll get him another place.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna chochote mvuguvugu atapata kupokea kwa Bwana.
There is nothing that we shall will get anything from the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Mvuguvugu yule ajijui, hakuna mahali hakuna kitu, hautapokea kitu.
That who doesn't know himself, there is nowhere you will go. You will not receive anything.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
2025 Biblia inasema lazima tubadilishe mawazo zetu, lazima tubadilishe mwenendo wetu, lazima tubadilishe vile tunawaza.
2025, the Bible says we have to change our minds. We have to change our ways. We have to change the way we think.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapokumbuka ya kwamba Mungu umeniokoa, umenihudumisha, umenivalisha, umenionekania.
When you think that there is someone that you saved, that you built me, that you've clothed me, you have seen me through.
Haleluya.
Hallelujah.
Sitanyamaza, sitanyamaza, sitanyamaza.
I will not be quiet. I will not be silent.
Haleluya.
Hallelujah.
Hey!
Hey.
Ni vipi tutakuwa tunatoa mapepo kila saa?
We know that each and every time we cast the devil, that you have gone and backbiting someone,
Eti huyu ameenda akasengenya, akapatana na vitu zingine.
and he has got some things.
Akiingia mahali hapa, haleluya, Bishop, niliacha.
When he comes here, amen. Bishop, I left.
Niliacha.
I left it.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Eti tumekaa na wewe hapa hizi miaka zote, na kila siku wewe unakuja unitolea mapepo pande hii.
We've been with you here these whole years. And each and every day you come here. Cast the demons from me.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Na pande hii, pande hii sasa haiendi vizuri, unitolee mapepo hii.
From this side, this side is not going well. Please cast the demons.
Haya, mbele yangu, naona moto.
In front of me, I am seeing fire.
Ayayay. Haleluya.
Hallelujah.
Sio 2025.
It is not in 2025.
Ayayayaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio hii mwaka.
It is not this year.
Sio hii mwaka.
Not this year.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu amenituma nikuje nikwambie, uliokoka na ndani yako kuna vitu
The Lord has sent me to come and tell you that you are saved and inside of you, Happy.
Na dada yangu anapotoa ushuhuda, Bwana apewe sifa, alikuwa anatoa ushuhuda ya kwamba nimekaa kidogo na nilikuwa mgonjwa.
When my sister, when she was testifying, amen, she was testifying that I have stayed for a while. I have been sick.
Bwana apewe sifa, kwa mgonjwa sana.
Amen. I have been so sick.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini ujue ya kwamba tuko wapi?
But know that
Tuko 2025.
we are in 2025.
Tuko 2025.
We are in 2025.
Tuko haleluya.
Amen.
Tuko 2025.
We are in 2025.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa kuna mtu ama jirani ambaye alikuwa anamjua ya kwamba Mama Adhiambo alikuwa mgonjwa.
There is someone, even a neighbor, who knew her, that Mama Adhiambo, she's sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama alienda nyumbani, atakaporudi atapata ameamuka, anaendelea.
If she went home, when she came back, she will get her up. She's going forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
2025 itakuja na vitu vizuri.
2025. It has come with good things.
2025 ukipenda, haleluya, utakuwa na boma.
2025. If you like, hallelujah, you will have a home.
2025 ukipenda utaoleka.
2025. If you like, you will get married.
2025 ukipenda utakula.
2025. If you like, you will eat.
2025, haleluya, haleluya.
2025. Hallelujah. Hallelujah.
Wale hawana kazi watapokea ukipenda.
Those who don't have jobs, if you just, hallelujah.
Haleluya. Sijui vile unafikiria.
I don't know how you're thinking.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Mungu akamwambia Joshua, akamwambia ya kwamba mahali unaweza kanyaga, naongeza mahali unaweza ona.
And the Lord told Joshua, and he told him that the place where you can step on and somewhere you can see.
Kama unaona umeshindwa vita, utashindwa.
If you can see, that means you've been defeated in war.
Kwanza wewe tutakuzika ha.
We are going to bury you.
Wewe na hatutaki mtu kama huyu hapa.
We don't have someone like that here.
Haleluya.
Amen.
Watu wanatengeneza mwili, wanaenda mahali pazuri, wanafikiria vitu ambaye wanawaza vitu ya kuendelea.
People are energizing themselves. They are going to good places. They are thinking of things that will make them go forward.
Bwana apewe sifa. Lakini wewe umenyamaza.
But you're just silent.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuja kuambia mtu, sio wakati wa kunyamaza.
I have come to tell someone, it is not a time to be silent.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio wakati wa kunyamaza.
It is not a time to be silent.
Jirani yako ambaye anakaa kando na wewe ataendelea, wewe bado utateseka vile ulikuwa unateseka 2024 kwa sababu yako hauja set, haujabadilisha mindset yako.
Your neighbor who is staying next to you is going forward, and you are still suffering the way you are suffering. 2024, because you've not changed. You've not changed your mindset.
Wewe unafikiria 2024.
You're just thinking 2024.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ya kale, ya kale yameisha.
The old things, they are over.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu akizaliwa upya, yeye ni mpya.
When someone is born, he's born anew. He is a new creation.
Haleluya.
Hallelujah.
Hey!
Hey.
Biblia imesema, Bwana apewe sifa, kwa sababu nataka nipitie hapo tu.
The Bible says, amen. Because I just want to pass by there.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mtu mwenye ako na Kiswahili asome. Kuna Bwana apewe sifa.
Someone was a Swahili version.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna vitu vitatu ambaye ukiwa nayo, nataka kuongea na wale ambaye wako na mwelekeo upya.
There are three things that when you have, I want to speak with those who have a new mindset going forward.
Nataka nikupatie tu tips.
I want to give you these things.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe ni mshindi.
That you are victorious.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na nitahama kwetu. Nitahama kwetu.
I will get out from our place and come here.
Nikuje hapa. Kwa sababu hiyo jina ni mzuri sana.
Because that name is so good.
Amina.
Hallelujah.
Sisi ni washindi.
We are victorious.
We are victorious.
We are victorious.
Hallelujah. Yaani unajua kama mwangaza imeshaingia, yaani wewe ni kazi yako ni kufuata tu.
Amen. That when the light has come, your work is just to follow.
Kufuata tu.
Just to follow.
Na unakuwa mjasiri.
And you're being courageous.
Hallelujah.
Amen.
You are victorious.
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 Wewe ni mshindi.
Victory is on your side.
Ushindi uko upande wako.
Why should you cry?
Kwa nini ulie?
You should not cry.
Haufai kulia.
Cry no more.
Hakuna kulia.
It is your time to do all the things because you can.
Ni wakati wako kufanya kila kitu, kwa sababu unaweza.
Yes, you can.
Ndio unaweza.
You can do through this. You can do things.
Unaweza fanya vyote. Unaweza fanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Through Christ that can strengthen you.
Kwa Yesu Kristo akutiaye nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hey!
Hey, our life is not ours.
Maisha yetu sio yetu. Tunaishi ndani ya Yesu Kristo.
We live in Christ Jesus.
Na tunapoishi ndani ya Yesu Kristo, mimi sitaogopa.
And when we live in Christ Jesus, I will not fear.
Iwe ni shida gani, iwe ni siri gani ambayo imefichwa, sitaogopa.
Even if it is something, even if it is one secret that has been placed in hidden place, I will not fear. I will not fear what the witch doctor will say.
Sitaogopa chenye waganga wanasema, kwa sababu chenye wanasema ni yao.
Because what they say, it is theirs.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Yenye wanasema ni yao.
Whatever they say, it is theirs.
Wengine wametuambia hautabarikiwa.
Others have been told that you won't be blessed.
Wengine wametuambia hii mwaka ni mbaya kwako.
Others have been told this year is so bad to you.
Wengine wametuambia
Others have been
Kuna Kiswahili. Mungu anasema katika Efeso, anaambia watu wa Efeso, mahali kuna Efeso weka victorious.
The Lord is saying in Ephesians, He's telling the Ephesians, where there is the name Ephesians, just put victorious.
Bwana apewe sifa. Soma tu, soma tu, soma tu pole pole.
Just read. Just read.
Ehe, anasemaje? 16.
16 inasema awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara
Ehe. Aha. Kufanywa imara kwa nguvu.
kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anaangalia uwe imara.
The Lord is looking that you may be strong.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mjasiri anaona zile vitu ambaye haziko.
Someone who is courageous is seeing things that they are not there.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Imani ni nini?
What is faith?
Imani ni haleluya.
Faith is, amen.
Hey, faith ni nini?
Faith ni, amen.
Amina. Yie nang'o?
Imani ni nini?
Gima onge nitie.
Kwamba kila ambacho hakiko kiko.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni anayie.
Kwamba mimi nimeamini.
Ni kaka ji chako higani.
Kwamba watu wakianza huu mwaka nitaenda vyema.
Abiro dhi maber. Nimeamini.
I have faith. I have faith.
Nimeamini. Haleluya.
Hallelujah.
Kile shetani atasema ni yake.
What the devil is saying is his.
Mimi nimeamini.
I have faith.
Nitaendelea vizuri.
I will go forward.
Watoto wangu watasoma.
My kids will go to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaposema waganga, hiyo ni yao.
When the witch doctors are saying, that is theirs, that is theirs.
Hiyo ni yao. Nitaongea vizuri juu ya maisha yangu.
I will speak well upon my life.
Nitaweza.
I will be able. I will be able.
Nitaweza.
I will be able.
Nitaweza.
I will be able.
Nitaweza.
I will be able.
Nitaweza. Nitaweza.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hey!
Hey.
Wengine wanangojea pastor mwambie ya kwamba nimekuona.
Others are waiting. That pastor to tell him that I have seen you.
Nimekuona.
I have seen you.
Sio mbaya.
It is not bad.
Sio mbaya, pastor anaweza ona.
Not bad. Pastor can see you.
Na wewe umeona nini?
And what have you seen?
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Unajua pastor, unajua ni kwa nini?
You know, Pastor, do you know why?
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wengine wanaambiwa ya kwamba utaendesha gari.
Others, they are being told that you'll drive a car.
Nimekuona.
I have seen you.
Haleluya. Lakini kwake yeye anaona hajiwezi.
But in him, he just seen that he's not able to.
Alafu anaanza kupiga mahesabu.
He starts to flashback that how will I drive a car?
Nitaendesha gari aje? Sijaenda driving school.
I have not gone to driving school.
Sina kazi, sina nini.
I have no job. I don't have anything.
So huyu ni kama ananidanganya.
It's like I'm being deceived.
Biblia inasema haleluya, ni chuny mool konyo tek.
The Bible says kwamba ile moyo ambao umechoka kusaidia ni ngumu.
Chuny mool, in chunyi ol pile ka pile.
Moyo ambao umechoka, moyo wako umechoka kila siku.
An kaka ineno nyuolani, an ok anyal nyalo.
Mimi unaona nilizaliwa hapa, mimi siwezi.
An no, aonge minwa, aonge wuonwa.
Mimi nilizaliwa sina mamangu, sina babangu.
Amina.
Hallelujah.
Kwani hujui chokora ambaye hana mama, hana baba na anaendelea?
Don't you know there is a street boy who doesn't have parents?
Wengine wamekuwa engineers.
They are becoming engineers.
Wengine wamekuwa engineers.
Others are engineers.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wamekuwa engineers na wanaendelea.
Others are engineers. They are going forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Chokora ambaye anajua hana mama, hana baba.
Chokora. Who knows that he has no father? He has no father.
Wengine wanangojea nishikilie mikono.
Others are waiting. That hold my hands.
Siwaambie Mungu akushikilie mkono.
Tell the Lord to hold your hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitaweza.
I will be able.
Mimi nitaweza.
I will be able. I will be able.
Nitaweza. Sitalala njaa.
I will not go to bed hungry.
Kwa sababu gani?
Because in me,
Ndani yangu, ndani yangu kuna mwenye anaweza.
there is someone who is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale waliopokea aliwapatia, haleluya, kukuwa wana, wana wa Mungu hawawezi wakalala njaa.
Those who received, he gave them, hallelujah, the power to be sons. The sons of the Lord. They cannot go to bed hungry.
Wana wa Mungu hawatatembea wakiteseka.
The sons of God, they will not go hungry.
Wana wa Mungu, haleluya, wakiwa chini Mungu anawainua.
The sons of God, hallelujah. When they are down, the Lord will lift them.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anasema mkono yangu sio fupi, masikio yangu sio kiziwi, naweza fanya chochote.
The Lord says that my hands are not shortened, my ears are not deaf. I can do everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Paulo anasema nitaweza kupitia Mungu anayenitia nguvu.
Paul says that I am able through God who strengthens me.
Haleluya.
Hallelujah.
Utasimamishwa imara
You will be made to stand still
kama utajua ni wapi umetokea na ni wapi unaelekea.
if you know where you're coming from and where you're going to.
Ndio tumeanza mwaka.
We have started the year.
Niliambia watu wengine tuanze kuongea mazuri juu yetu.
I told some people that stop talking, to start talking about us.
Unaweza kuongea hata na watoto wako ukiwa katika nyumba yako, unawaambia ya kwamba wewe utakuwa daktari.
You may be speaking, even with your children. When you are in your house, you are telling them that you become a doctor.
Leo ni ofisi hakuna, lakini utakuwa daktari.
Today there is no peace, but you will